Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Naendelea na darasa ya kitabu cha An-Nasaihu Diniya wal Wasaya al-Imaniya cha Sayyidina al-Imam Qutb al-Irshad wa Ghuth al-Bilad wal Ibad Al-Habibi Sayyidina Abdullah ibn Alawi al-Haddad radiyallahu anhu wardahu wa nafa'ana bih. Tuko katika mlango wa jihadi na fadhila zake. Walinafaqati fi sabilillahi wa i'anati al-ghuzati fadlun wa thawabun adhim. Kutoa katika jihadi, katika njia ya Mwenyezi Mungu, wa i'anati al-ghuzati, na kuwasaidia wapiganaji vita, fadlun, kuna fadhila nyingi, wa thawabun adhim, na thawabu kubwa, thawabu nyingi. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man jahaza ghaziyan fi sabilillahi faqad ghaza, aliyemwandaa mpiganaji vita katika jihadi njia ya Mwenyezi Mungu, basi na yeye amepigana vita. Yaani wewe ukamwandaa mtu anakwenda vitani, ukamnunulia farasi, ukampa silaha, ukampa chakula huko anapokwenda. Mtume za salam anasema na wewe umepigana vita, japo wewe hukwenda. Akaendelea kusema Mtume za salam, waman khalafa ghaziyan fi ahlihi bikhairin faqad ghaza. Ametoka mtu amekwenda kupigana jihadi, wewe umekalia kwenye nyumba yake kumtizamia kwa kheri, lakini asijakafanya mtu khiana. Yule kenda zake vitani, kaacha mke, kaacha watoto, wewe ukasaidia kuisimamia ile nyumba. Yule kenda kwenye jihadi, mimi naiangalia hii nyumba hapo. Ukienda pale ukasikiliza haja zao, muda yule uko vitani kule, wewe unaiangalia ile nyumba, unasaidia kuwapelekea chakula, maji, watoto kama wanataka mambo, haja zao ukawasimamia wewe. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema na faqad ghaza, na yeye huyu jamaa aliyosimamia jambo lile kwa kumsimamia yule alikwenda vitani, na yeye kama alikwenda kupigana vitani, fadhila zake hizo. Wajaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama binaqatin makhtumatin. Kuna mtu amekuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, sahaba radhiyallahu anhu, amekuja na farasi amemtia khatamu, shamtia kamba ile kabisa, kamleta kwa Mtume sallam, waqala hadhihi fi sabilillah, kajitolea kamtole farasi, anasema huyu nimekuja kukuletea kwa ajili ya sabilillah, ikitokea vita achukuliwe uende kwenye mapambano. Farasi kaja naye kwa Mtume sallam mtu. Faqala lahu alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kumwambia yule mtu, laka biha yawm alqiyamati 700 naqatin kulluha makhtumatun, una wewe kwa farasi wako mmoja huyu uliomtoa hapa fi sabilillah, siku ya kiyama utakuwa na ngamia 700 na wote wametoa khatamu, ngamia moja tu kamtoa. Waqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man anfaqa nafaqatan fi sabilillah, aliyetoa kutoa kwa ajili ya vita hivi, kwa ajili ya vita vya jihadi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutibat lahu 700 dhifin, anaandikiwa yeye nyongeza 700, moja kwa 700. Kama umetoa shilingi moja, basi Mungu anakupa 700, sio shilingi, hasanati anakupa. Hiyo shilingi ni hapa hapa tunatumia. Hawa watu hawa Masahaba basi walitoa vitu vingi sana. Yuko mmoja Sayyidina Abdurrahman bin Auf, ndio maana akabashiriwa pepo, katoa farasi 500, sio kuku 500 ya mbuzi, farasi 500. Farasi 500 mnazi mmoja pale wanajaa pale, farasi 500 kawatoa fi sabilillah. Basi huyu bado hajatoa kitu. Kuna watu Sayyidina Abubakar Siddiq katoa mali yake yote, Sayyidina Umar katoa nusu ya mali, Sayyidina Uthmani katoa mali chungu mzima, hakuna aliyempita Sayyidina Uthman ridwanullahi alaihim ajmain. Mpaka Mtume akamwambia, leo huna madhara tena wewe Uthman, huwezi kudhurika tena baada leo. Katoa mali yake yote. Sayyidina Abubakar akaulizwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, vipi wewe, kuna nini umebakisha? Sasa mimi nimetoa mali yangu yote, nimembakisha Mwenyezi Mungu tu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Haya watu hao, alafu watu wanawapisa ati. Sayyidina Umar akasema mimi nimetoa nusu ya mali yangu. Sayyidina Uthmani ndo hayo tuliotanguliza, na huyu Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Hawa wote hao katika lile kundi la watu 10 waliobashiriwa pepo. Kazi yao kwa sababu ilikuwa kama hivi, walikuwa kweli wako pamoja na Mtume sallam wakinusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii jihadi tunaona imekwisha. Sasa hivi kuna jihadi kubwa ambayo mtu kupigana na nafsi yake, ambayo ndio inatulegeza sote, hatuwezi kushika panga, hatuwezi. Basi na hii jihadi tunaambiwa kubwa hii, Mtume sana anasema rajana min jihadi saghiri ila jihadi kabiri, au kama qala sallallahu alayhi wasallam, tumerudi kwenye jihadi ndogo tunaelekea kwenye jihadi kubwa. Mashangaa masahaba, kutoka kupigana na mapanga na maadui ndio jihadi ndogo hii. Kubwa ni ipi sasa? Ambapo jihadi kubwa ni kupigana na nafsi yake mtu. Na hiyo ndio zinazokutuhangaisha nafsi hizi. Akaendelea, imepokewa pia waruya, imepokewa anhu sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallam, anna man anfaqa ala alghazi, yule aliyetoa kumpa mpiganaji vita anayekwenda kupigana jihadi, walam yaghzu, yeye mwenyewe huyu mtoaji hakupigana, falahu bikulli dirhamin 700 dirhami, kila dirhamu moja uliyotoa kumpa ule mpiganaji wewe una 700 kwa dirhamu moja ile. Sasa kama umetoa 100 mara 700 utapiga tena, utafanya mahesabu mwenyewe. Umetoa 1000 1000 utapiga mara 700, utafanya hesabu mwenyewe upate jawabu. Waman anfaqa ala nafsihi, na yule sasa akajitolea nafsi yake mwenyewe, kajitolea farasi, katoa panga yake, katoa chakula chake, kajitolea. Maanake hawa tunasema zote kwenye masala haya, hawapigana jihadi hawa wamewekwa kwenye listi maalum kwenye diwani. Vikitokea vita tu wanachukuliwa wao tu, kwa sababu mali inatolewa ndani ya Baitul Mal. Kwa hivyo hawezi kuingia kila mtu pale. Atakayetaka kuingia vitani ataambiwa njoo na silaha yako, njoo na kipando chako, njoo na chakula chako. Sasa hapa Mtume sallallahu alayhi anasema waman anfaqa nafsi, amejitolea yeye mwenyewe fil ghazwi, katika vita, falahu bikulli dirhamin 700,000 dirhami, huyu anazidi nyingi zaidi kuliko aliyopita. Yule wa mwanzo akatoa kumpa mtu, huyu kajitolea yeye mwenyewe, natoka na farasi wangu, natoka na silaha yangu na chakula changu. Kama Kaabi bin Malik katoka na farasi wawili, lakini hakwenda vitani, kajiandaa kwenda vitani alikuwa. Sasa angelikwenda yangekuwa ndo haya kwamba kila dirhamu moja kwa 7,000. Sasa inategemea umetoa dirham ngapi katika kuandaa vitu vyako kwenda navyo vitani, chakula, silaha, nguo za kujikingia na adui, mnyama, kila kinachohitajika vitani, wewe umetumia pesa yako ile, basi moja kwa 7,000 Mwenyezi Mungu anakulipa. Fadhila kubwa hizo. Waliribati, na kule kujifunga fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu, fadhlun adhim, kuna fadhila kubwa. Kuna watu wamejifunga, wamekaa kulinda miji wasiingie maadui, wanakaa mipakani wanalinda, anafahamu, wanakaa wanalinda pasitokee maadui wakaingia. Hawa watu wana fadhila kubwa. Qala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema ribatu yaumin fi sabilillah, ribati moja tukujifunga mtu kujifunga kumoja katika njia ya Mwenyezi Mungu, afdalu min alfi yaumin fi ma siwahu min almanazili, ni bora mno kuliko siku 1000 katika zisizokuwa hizo za ribati, katika manazili, katika daraja hizi manazili, katika daraja manake za fadhila. Wawarada, na imekuja anna man mata murabitan, kuna mtu amekufa hali ya kuwa yeye katika kulinda wapiganaji jihadi, analinda mji usiingiwe na maadui.
Ujri alayhi ajruhu, ujira wake unaendelea, unapitishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa rizquhu, na riziki yake inaandikwa ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Wa amina min fitnati alqabri, na huyo atakuwa ameaminika na fitna ya kaburini. Tumezoea ile hadithi inasema Mtume sallam, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathin, kwamba ni watu wanaona ndo zile tu, sio zile tu, ziko nyingi. Nyingine ni hii hapa, ile pale kasema ila min thalath, sadaqatin jariyatin, sadaqatin jariya, sadaka yenye kuendelea, au ilmin yuntafa'u bihi, au ilmi kawacha watu wanapata manufaa kwa elimu yake, au waladin salihin yad'u lah, au mtoto mwema anamwombea dua. Na jingine ndio hii, thawabu zinakwenda. Huyu amekufa hali kwa ni murabit, huyu ujira wake unaandikwa mpaka siku ya kiyama, na riziki yake pia inaandikwa, anazidishiwa, anaandikwa riziki yake. Wa amina min fitna al-qabr, na pia atakuwa ameaminika na fitna ya kaburini. Wa ama fadlu shahadati fi sabilillahi fa a'dhamu, ama fadhila za ushahidi, mtu akafa shahidi katika vita vya njia ya Mwenyezi Mungu, fa a'dhamu, ni jambo kubwa, min an yuhata bihi, kuliko kudhibitiwa kwa sababu ya wingi wake fadhila zake. Wa ajallu, na ndio lilo tukufu zaidi, wa akbaru, na ndio lilokuwa kubwa zaidi, min an ya'khudhahu haddun, kuichukua utaka kujua zile fadhila zake, kujua nini haddun, kuna mpaka wa miqdaru na kiwango, haiwezekani kujua. Kuna fadhila nyingi sana mtu akija kafa ni shahidi. Qala Allah Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tahsabanna, usidhanie tena usidhanie, alladhina qutilu fi sabilillahi, kuwadhania wale ambao wameuawa katika njia ya Mwenyezi Mungu, wamekufa katika jihadi, katika vita baina ya Waislamu na makafiri, wakauawa wao. Amwatan, usidhanie kwamba wako maiti hao, bal ahyaun, hao ni wako hai, inda rabbihim, kwa Mola wao, yurzaqun, wanaruzukiwa, wako hai. Kwa hivyo kufa ni intiqalu min halin ila halin, kufa ni kubura mtu kuhama kutoka katika hali fulani kuingia katika hali nyingine. Sio kama mtu amekufa tena ndio amekufa tu. Katoka kwenye hali fulani anaingia katika hali fulani. Na marhala hizi, kwenye marhala ya dunia, akitoka hapa mtu anakwenda kwenye marhala barzakhia, kwenye barzakh kaburini. Ima rawdatu min riyadil janna kaburini, au hufratu min hufarin nari, ima ni bustani miongoni mwa bustani ya pepo mtu kaburi lake, au shimo miongoni mwa mashimo ya moto, na sallallahu alafia. Hiyo ndio marhala ya pili. Marhala ya tatu ndio siku ya kiyama kufufuliwa. Sasa huyu Mtume sasa anaambia Mwenyezi Mungu, usidhania kwamba ni maiti hao, au wako hai kwa Mola wao na wanaruzukiwa. Farihina bima atahumullahu min fadlihi, hali kwenye kufurahi kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amewapa wao kutokana na fadhila zake. Wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim, na wanafurahi kwa furahia wale ambao hawajakutana nao, min khalfihim, kwa walio nyuma yao. Yani hawa wao wamekufa, wanapatwa na furaha kwa yale walioyakuta kule mbele Mwenyezi Mungu aliowaandalia kwa malipo, wanaona kama utakusikia huko mbele fadhila za mtu shahidi. Alafu wanafurahia wamewaacha wenzao kule juu, wengine wanapigana, wanajua hawa tutakutana nao sisi, wanakuja huko nyuma yetu. Ndio, na kuna tafsiri nyingi sana kwa aya hii. Hiyo ni kwa ufupi tu. Wastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim, wanafurahi kwa wale ambao hawajakutana nao, min khalfihim, kwa walio nyuma yao, alla khawfun alaihim, kwamba hawana hofu, kwamba wasiwe na hofu, hakuna hofu juu yao, wala hum yahzanun, wala hawatahuzunika, kwamba na wao wanapita mapito yale yale, au hawa wanaambiwa hivi kwamba kuna wenzao washawatangulia wapo katika kheri, na wao sasa wanaenda kwenye ile kheri ya wenzao waliotangulia. Waqala ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, walladhina kutilu fi sabilillahi, na wale ambao wameuawa katika njia ya Mwenyezi Mungu, falan yudhilla a'malahum, Mwenyezi Mungu hataziporomosha amali zao, atawalipa thawabu kamili. Sayahdihim, na atawaongoza, wayuslihu balahum, na atawatengenezea hali zao. Wayuslihu balahum, atawatengenezea, watawaongoza. Wayudkhiluhumul janna, Wayudkhiluhumul jannata arrafaha lahum, na atawaingiza peponi na atawajulisha ile nafasi yao ndani ya pepo. Maana yake kila mmoja atapelekwa naomba hapa ndio kwenye maeneo yako, atajulishwa sehemu zote, huu ndio ukazi wako sehemu hii, hii nyumba zako, hapa ndio pako pa kushukia. Au Mwenyezi Mungu tokea mwanzo atawafanya mipango, wakiingia asiwe na cha kuuliza tena. Mtu akaanza hichi changu hapa pangu moja, arrafa lahum, arrafaha lahum, kisha julisha ile pepo yao na manazili yao. Hii ni fadhila kubwa na ni neema kubwa Mwenyezi Mungu kawawekea hawa, na fadhila kubwa hawa wanaokufa mashahidi. Waqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna lishahidi, hakika ana huyu shahidi, inda Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, sab'a khisalin, ana mambo saba mtu shahidi akifa. Shahidi ni yule aliyekufa katika vita baina ya Waislamu na makafiri. Akifa ana mambo saba, na mambo haya saba yote ni mambo makubwa kweli kweli. An yughfara lahu fi awwali daf'atin min damihi, ile akipigwa tu ndo anakwenda kufa, damu tone la mwanzo linaanguka, Mwenyezi Mungu kishamsamehe madhambi yake yote. Ishara nzuri, anakufa hali ya kuwa Mwenyezi Mungu kamridhia, anakufa hana tabu, kisha kufuriwa dhambi zake. Wa yara maq'adahu min aljannati, anakufa huku anaona pala pangu peponi pale mimi naenda kuwekwa. Anakuwa atasikia machungu tena huyo, asikie uchungu huyo. Wa yuhalla hilyata aliman, atapambwa na kipambo cha imani. Wayujara min adhabi alqabri, na ataepushwa na adhabu ya kaburini. Hadithi inaonyesha hii kwamba kaburini kumbe adhabu ipo, lazima watu waogope kaburini, kumbe adhabu ipo, ataepushwa ushahidi. Kishapata hiyo ka ofa kabambe, sisi tuseme kitu gani, kwamba wewe huna kuadhibiwa kaburini kwako. Wayuamanu min alfazai alakbar, atapewa amani siku ya fadhaa kubwa ya kuogopa watu siku ya Kiyama. Yeye atakuwa hata hofu hana, shahidi huyu hana hofu kabisa, na kaburini kwake bukhair, hana cha kuadhibiwa. Wayudhau ala rasihi tajul waqari, kichwani mwake atawekewa taji kama crown ile ya utulivu, kwamba hii taji hii shani yako wewe uwe kwamba umo ndani ya utulivu, umetulia, huna wasiwasi. Aliyakuta, taji lile la yakut. Yakut ni sampuli ya mawe yenye thamani. Minhu, kutokana na hilo taji, khairun min ad-dunya wa ma fiha, hilo taji ni bora kuliko dunia na viliomo ndani yake. Hilo taji hata leo ikiwa kichwani la aliyakut ni bora kuliko hii dunia na viliomo ndani yake. Mimi na wewe tuna vitu vyetu tunavithamini, mfano kwa mbali wale mitajiri, maana kuna wakati mtu vitu vyake ndio anathamini, anaona mali kweli kweli, basi kuliko dunia na vilivyomo vyote, tajiri ubora wake ataikuwa nalo ushahidi kichwani. Wayuzawaju 72 zawjatan min alhur alain, ataambiwa kwanza kwa sababu ya ushahidi wako tu tumekuwekea mahurul ain wake 72, wake 72 hawa wewe utastarehe nao. Sasa kuna wake wengine wale pengine duniani kawacha wake kwa wanawake wanne na hao itakuwa 76. Pengine kuna wengine wamemtangulia yeye hajawaacha, tatia hesabu tena mwenyewe. Wengine kuna kule kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si Mtume amesema sallam, aktharukum alayya salatan aktharukum azwajan fi janna, au kama qala sallam, mwingi wenu zaidi wa kunisalia mimi ndio atakuwa mwingi wenu zaidi wa wake ndani ya pepo. Wewe ukisikia huruleni hao, ukiona haja nao wewe msalie Mtume sana kwa wingi, utawapata kwa wingi hao. Je, utaweza? Utaweza kwani siwezi? Itakuwaje Mungu akupe alafu usiweze? Utaweza vizuri. Msalie Mtume kwa wingi sallallahu alaihi wasallam. Na hawa 72 hii kwa sababu yeye kafa shahidi tu, na kama alikuwa na idadi yake nyingine huko ya kupata wake huruleni atapata na wengine, hata kwamba ni 100,000 itakuwaje? Kwa nini siwe? Sikapanga Mungu bwana, itakuwa na atastarehe nao wote, na kila mmoja atapata haki yake. Hakuna pale, hakuna wivu, hakuna kero, hakuna sijui kubughudhiwa au yeye sijui kachoka au kashindwa au wale sijui raha moja kwa moja, uzima na afya na siha. Ndio maana Mungu kapanga mipango hii. Waqala alayhi salatu, alafu akasema wayushafa'u fi 70 min aqaribi, Mwenyezi Mungu atampa maombezi shafaa, awaombee jamaa zake 70 katika jamaa zake shahidi.
Tafuta watu wa 70 wanataka kuwaokoa leo na balaa hili la siku hii ya Kiyama. Haya tena mmoja anasema nataka babangu, nataka mamangu, nataka ndugu zangu, nataka mahalo zangu, nataka mame zangu, nataka babu zangu. 70 kidogo kwa fadhaa ya siku ya Kiyama. Ukitazama huku na huku unaona kama hujamaliza watu wako bado. Unahesabu imemalizika. Mwenyezi Mungu atupe shafaa ya Mtume sallam na watu wema. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallam amesema, laisa shay'un ahabba ila Allahi min qatrataini wa atharaini, hakuna kitu kipendezacho mno mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko matone mawili na athari mbili. Qatratu dumu'in min khashyati llah, kwanza tone la machozi, mtu katokwa na machozi kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi lina thamani kwa Mwenyezi Mungu. Haiwezekani ulie bure bure umuogope Mwenyezi Mungu alafu Mwenyezi Mungu akuache. Atakurahamu tu kwa kumwogopa. Kuna watu wangapi hata hana haswasi, hajapata pata siku moja kusikitika akaogopa, wacha kutoka na machozi akaogopa. Wako watu hao duniani Waislamu hata hofu hana, hamuogopi Mwenyezi Mungu. Sasa huyu katokwa na machozi, kakaa mpaka katokwa na machozi, basi Mwenyezi Mungu, Mtume sana anasema hakuna matoni ni amesema hakuna kitu kipendezacho mno kwa Mwenyezi Mungu kama matone mawili na athari mbili. Tone la kwanza ni ile tone la machozi limemtoka mtu kwa sababu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa qatratu damin tuhuraku fi sabilillah, na tone la damu limemwagwa kwa sababu ya vita, katika vita pigana katika jihadi. Tone tu, hata kama akafa kachinjwa tu au kachomwa, tone limeanguka, linapendeza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo kuhusu nini? Qatrani, matone mawili. Wa amma al-atharani, ama athari mbili, fa atharu fi sabilillah, fa atharun fi sabilillah, mtu akawa na athari katika sabilillah, katiwa kovu, kaumizwa pahala, kachanwa, kama ule Abi Qatada sijui nani yule katolewa jicho yule, Mtume sallam akanirudisha, lakini ndio likawa jicho lenye kuona kwa uzuri zaidi kuliko lile ambalo hajapatwa na athari, kwa sababu ya kushikwa na Mtume sallam na kulirudisha. Hapana dansi wala kuna chochote, na likawa jicho ndio linaona kwa uzuri zaidi kuliko jicho lile hajapatwa na maafa. Sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo athari, na athari anaweza kuwa mtu ana kovu, kaumizwa kwenye jihadi, kapata kilema. Hiyo ni athari ambayo inapendeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na athari ya kwanza ndio hiyo. Wa atharun, na athari ya pili fi faridhati min faraidillah, inayopatikana katika fardhi miongoni mwa faradhi za Mwenyezi Mungu. Athari hii inaweza kuwa ni alama za kusujudu, au kapata athari kwa sababu ana swali kaja amepata sababu ya kumia, sababu ni swala. Allahu alam. Hii imenidhihirikia sasa hivi, mbona ningezama ndani ya sherehe nini imekusudiwa, lakini inshallah taala tukijaliwa hai na uzima darasa ijayo na nikikumbuka tutizama tuone nini kakusudia Mtume sallam. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam amesema, ma yajidu shahidu min alami alqatli illa kama yajidu ahadukum masal qarsa. Anasema kile anacho hapati shahidi kutokana na machungu ya kuuliwa isipokuwa kama anavyopata mmoja wenu kutokana na nini? Na kufinywa vile. Yeye kauawa anakufa, kapigwa panga, kapigwa mikuki, kapigwa mawe mpaka makufa. Yale machungu yote yale, kama mtu kafinywa tu hivi, kanyukuliwa, ndio yale machungu anayopata yule shahidi. Ndio maana akiona zile starehe alizokuwa nazo mbele kule peponi, atamwomba Mwenyezi Mungu, ataambia, je, unatamani nini? Anasema natamani unifufue, nirudi duniani, nipigane, niuawe shahidi, nirudi tena kwa fadhila zile anazoziona. Na kule kuuliwa kumbe anakuwa hata haumii. Maneno kama alivyosema Mtume sala, maneno yenyewe kwamba maumivu yake kama mtu kanyukuliwa vile, kafinywa. Unaona, hiyo ni fadhila kubwa Mwenyezi Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu anataja na Qur'ani, anasema kama mnapopata ninyi uchungu na wao wanapata uchungu, bali wao wanapata uchungu zaidi makafiri. Ikiwa Muislamu akiuawa katika kuuliwa machungu yake madogo kama haya, wale wanapata machungu makubwa, wanakufa vibaya. Wa warada, imekuja anna arwaha shuhadai fi ajwafi tayrin khudrin, imekuja katika hadithi kwamba hizi roho za wale mashahidi zinakuwa ndani ya mwili wa ndege rangi ya kijani. Ndege hao wanakuwa roho zimetiwa ndani ya matumbo wale ndege yale. Taakulu min thamari janna, wale ndege wanakwenda kulisha kula ndani ya matunda ya pepo, na wao wale wamo ndani ya matunda, imekuwa wanatembezwa ndani ya pepo. Ndege wanakula kile chakula na wao ndo kama ndo bal ahya'un inda rabbihim Yurzakun, riziki zenyewe zinakuja kwa mpango kama huo. Watashrabu min anhariha, na wale ndege wanakunywa katika mito iliyo ndani ya pepo. Watawi, na ndani ya pepo kuna mito mingi, sio? Anharun min asalin musaffa wa anharun min labanin khalisin ladhatin lisharibin. Kuna anharu kila namna mito, ndege wanapita kunywa mito ile. Watawi, na wale ndege wanakwenda kushukia ila qanadila muallaqatin bil arsh, kwenye kandili zimetundikwa kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanakwenda kutua pale. Oh, wanatembezwa sehemu nyeti hao kwenye arshi. Arshi kapita mtume tu peke yake hapo sallallahu alaihi wasallam. Mfahamu mtume hakuna hao. Sasa shahidi kapata daraja hiyo, wanapitishwa mpaka kwenye arshi, wanaenda kutulizwa kimya pale ndege. Wawarada na imekuja anna shahida, kwamba shahidi yatamanna an yarjia ila dunia, anatamani kurejea duniani, fayuqtala au wawe 10 maratin, mara 10, lima yara min fadli shahada, kwa kile ambacho anakiona kutokana na fadhila za ushahidi. Kufa shahidi kumbe kuna fadhila kubwa na kuna mambo makubwa, basi anatamani arudi mara 10, apigane au wawe, afufuliwe tena aje, apigane au wawe, namna hiyo mpaka itimie mara 10. Anatamani shahidi. Imekuja katika hadithi. Wasuila alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameulizwa, hal yuftanu shahidu fi qabrihi, je, shahidi atafitiniwa katika kaburi lake, atapewa mtihani na wale malaika wale malakani, malaika wawili wale nani, Munkar wa Nakir? Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, kafa bibarikati siyufi fitnatun ala rasihi, anasema imetosha juu ya zile kumeremeta panga zile wakipigana na maadui zikawa zinatoa cheche zile moto, inatosha kwamba ile ni fitna ala rasi, iliyokuwa juu ya kichwa chake. Kwa maana kaburini shahidi hana fitna, atakutana na mitihani na kaburi lake. Alhadithi, hadithi. Wa min ahami al-umuri ala al-mujahidi fi sabilillah, na katika mambo yaliokuwa muhimu mno juu ya huyu mwenye kupiga jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, wa aujabiha alayhi, na yenye kupasa mno juu yake, wa akadiha fi haqi, na yenye mikazo zaidi katika haki yake, al-ikhlasu lillahi fi jihadi, kwanza kumtakasia Mwenyezi Mungu katika jihadi yake. Yani akipigana wewe anapigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, si kwa lengo lingine, anapigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wa yurida bihi wajha Allah Taala, na kwamba akusudie kwa hiyo jihadi dhati ya Mwenyezi Mungu, napigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wa nusrati dini, na kwa ajili ya kuinusuru dini yake. Wa ilaa kalimatihi, na kwamba kukitukuza, kuinua juu kilima cha Mwenyezi Mungu, nayo ni la ilaha illa Allah, duna gharadhin akhar, pasina kuwa na lengo jingine, min muraati nasi, kutokana kutaka kuwaonesha watu kwamba yeye anajua kupigana, wa talabi dhikri, na kutaka kutajwa, oh fulani bwana, oh katika piganaji walikuwa wakali, wa manzilati indahum, na kutaja kutaka apewe daraja mbele za watu wamsifu, wa naili ghanimatin, kumbe kupigana kule ikiwa lengo lake ni kutaka apate ghanima, ngawira, au shay'in, au kitu kingine chochote, min hududhi dunya, katika takataka za kidunia hizi, mambo ya watu wanaona wanataka mambo starehe za kidunia. Waqad qala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man ghaza fi sabilillahi wa lam yanwi illa iqalan falahu ma nawa, yule aliyepigana vita kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hajanuia lolote lile, mfahamu, yani hajataka kufanya kupigana kwa njia iliyokuwa sio ya Mwenyezi Mungu, basi falahu ma nawa, ana yeye aliyonuia, kumbe hakunuia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kataka asifiwe, kataka paseme kwamba hodari kupigana. Waqala rajulun, kuna mtu mmoja amesema, ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, inni aqifu almawqifa uridu wajha Allah, mimi nasimama katika pahala pa kusimama, nataka na kusudia dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa uridu an yura mautini, na pia nataka paonekane ile mautini, mahala pangu, kwamba mimi mpiganaji mkubwa, watu waone, nataka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na pia nataka watu waone fulani bwana mpiganaji madhubuti huyu. Falam yarud alayhi hatta nazalat, Mtume salam hakumjibu na swala lake sahaba huyu mpaka ikashuka aya hii, a'udhu billahi minash shaitani rajim, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada.
Yule ambaye alikuwa na yakini kukutana na Mola wake, faliyamal amalan saliha, basi afanye amali iliyo safi iliyo nzuri, wala yushriki biibadati rabbihi ahada, asimshirikishe Mwenyezi Mungu kwa ibada yake na yoyote au kwa jambo jingine lolote. Sasa huyu alimwambia Mtume sallam, mimi napigana kwa ajili ya dhati yake Mwenyezi Mungu, na pia katika kupigana huko nataka paonekane mautini mimi kwamba mimi mpiganaji na nguvu. Mambo mawili kakusanya, ndio ikateremshwa aya hii, ndio Mtume akamsomea huyu. Kwa hivyo haitakikani hivyo, awe na nia moja tu kumtakasia Mwenyezi Mungu, anapigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqila ya Rasulullah, pakasema kwamba Mtume Mwenyezi Mungu, Mtume Mwenyezi Mungu, arrajulu yuqatilu lilmaghnami, mtu anapigana kwa ajili ya kupata ghanima. Warajulu yuqatilu lidhikri, mtu mwingine anapigana kwa ajili atajwe. Warajulu yuqatilu liura makanu, na mtu mwingine anapigana ili paonekane makano yake, kwamba yeye ajulikane kwamba ana nguvu huyo na nani ni ana kitu gani. Fa ayu dhalika fi sabilillahi, yupi katika hao yupo katika njia ya Mwenyezi Mungu? Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man qatala litakuna kalimatullahi al-ulya fahuwa fi sabilillah, yule anayepigana ili kipate kuwa kilima cha Mwenyezi Mungu la ilaha illallah, hiya al-ulya, na kilima hicho ndio kitukufu, fahuwa fi sabilillah, huyo atakuwa yumo ndani ya kapigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tutakomea hapo wakati umefika. Wallahu wa rasuluhu alam. Mwenyezi Mungu atuwafikie tupigane jihadi na nafsi zetu, na kama kutakuja kuzuka jihadi, basi Mwenyezi Mungu atupe taufiki, asijakaingia mtu na uoga. Mtu anaweza kusema jihadi inaweza kutokea, inaweza kutokea wakati wote, inaweza kutokea. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Alhamdulillah.